Kuteseka. Wema.
Niliwaambia lakini hajafika. Kwema bwana.
Mzima.
Mzima kabisa.
Upo?
Nipo.
Nimemuona mnyama Simba kaibuka na ushindi.
Balaa hilo linakuja. Balaa wenyewe wote wametoroka, hawaonekani sasa hivi. Watu wametoroka baada wao wanaona kumfunga Mashujaa basi tena balaa. Hatuwaoni hapa Yanga wote hatuwaoni.
Washaondoka.
Washaondoka. Lakini sasa tunawapa salamu tu, tunawaambia mpira bwana ni matokeo. Sasa mkikosa matokeo wenyewe mnakimbia.
Wanaondoka.
Ila sisi tupo. Alafu kuna jamaa mmoja ameingia, anaitwa nani vile? Kuna jamaa anakimbia kidogo. Ai ai ai.
Kaanza.
Balaa anatokea Kongo huko, anaitwa Mpanzu. Washaanza wanaanza kulalamika. Huyo Mpanzu aingie kwenye kikosi chetu huyo. Lakini tunashangaa kuna watu wameingia hata duniani hawawezi kuingia. Kuna beki wamemchukua, wamesema wewe beki gani mnamsajili? Leo wamemchukua wao bure na wanamuona bonge la mchezaji.
Wamemsajili wao.
Wamemsajili lakini kwa mkopo. Kwa mkopo. Hawana uwezo, yaani hawana uwezo wa kusajili sasa hivi, hela hawana.
Bwana, mimi nimeshuhudia magoli 5-2 ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Kaitaba. Mchezo kati ya Kagera Sukari dhidi ya klabu ya soka ya Mnyama Simba Lunyasi. Nimemshuhudia Elie Mpanzu, nimemshuhudia Fabrice Luamba Ngoma, nimemshuhudia Steven Desse Mukwala, nimemshuhudia Shomari Kapombe, Baba Esther, show me the way. Goli gani leo limekufurahisha ndani ya magoli haya?
La Mkwala. La Mkwala.
Anaminya.
Anaminya. Yaani
Watu wanahesabu.
Sana.
Tuambie dakika 90 mzee wangu, mzee wa kuteseka, una furaha kiasi gani kumwona mnyama akifanya haya?
Yaani na furaha kwa sababu gani? Kagera tumashikisha adabu leo. Tumashikisha adabu kwa sababu mimi furaha yangu ilikuwa tufike 5 na tumefika 5. Na hapo ndipo furahi mimi.
Ni kwa mara ya kwanza ndani ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu tangu uanze, Simba ndo timu ya kwanza kushinda magoli 5 tangu ligi kuu imeanza msimu huu. Furaha ya namna gani mnaojisikia? Lakini kwa upande wa pili kule mchezaji pekee ndani ya msimu huu Prince Mpumelelo Dube ndiye anayepiga hat-trick ndani ya Ngwe duru ya raundi ya kwanza 2024-25.
Kwanza nikufahamishe kitu kimoja. Wachezaji wa Simba wote ni watoto wadogo kabisa na ndio wanaanza kuelewana sasa hivi. Sawa. Sasa Dube miaka yote yeye yupo hapa. Sasa hivi kapigwa sindano yeye na kapwa madawa ajipake ili apate magoli. Aonekane kama naye sasa hivi ni mfungaji.
Kapigwa madawa.
Madawa kabisa.
Watu wamemwombea bwana.
Hakuna kuombewa. Na hapa sasa tunajua kama Yanga tatizo lao kama hawajapaka dawa hawashindi. Ushahidi sisi tunao.
Wadawa.
Naam, na kama hawajapita mlango wa uwani hawawezi kushinda hata siku moja.
Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii ishafungwa tayari. Ina matobo kila sehemu.
Wao wanachokisema muwafungi nyie.
Sisi inawezekana kwa sababu mwanamke anamchagua anamtaka mwenyewe na mimi naweza, ila hataki kunipa.
Wewe kumfunga uwezi.
Hataki kunipa.
Yanga hataki kukupa.
Hataki kunipa.
Sasa si ndio uwezi?
Anaweza kila sehemu shaingia, lakini hataki, anang'ang'ania, ananibania.
Sasa si ndio maana yake, tafsiri yake uwezi.
Naweza sasa, mimi siwezi kutafuta jeshi.
Wewe umwezi Yanga.
Namuweza kabisa, lakini sasa yeye mwenyewe hataki kunipa.
Unamshindwa wapi? Hataki kufanyaje? Sasa si ndio inabidi utafute namna ili akupe?
Sasa ishangaika sehemu zote, hataki, anang'ang'ania tu, anambia bora nikampe mtoto mdogo kuliko wewe.
Anasema?
Bora nikampe mtoto mdogo kuliko wewe.
Sasa wewe kwani una nini?
Sijui mwenyewe hafurahi tu kwa sababu labda pengine anaona mimi nikamuumiza vibaya mno. Aya. Na ndio desturi zangu mimi namuumiza sana yule. Kuanzia 4, 5, 6.
Hapo akikupa.
Aya akinipa.
Lakini msimu minne mfululizo.
Hataki kunipa kwa sababu anajua bala langu mimi. Mimi bala nikimweka basi nchi nzima yani naumwa.
Lakini akikuweka wewe
Hamna taarifa, anaweka mabango lakini hakuna taarifa yote.
anaweka mabango.
Anaweka mabango kwamba mimi nimemtoa mtoto na nini na nini, lakini kumbe hamna chochote. Tunawashangaa wao kwamba bora kampe mtoto mdogo kuliko kumpa mtu mzima mwenzao.
Wao wanachokidai ya kwamba nyimbo ile Yanga hii utaifungaje? Ni wewe Simba utaifungaje Young Africans?
Mimi nasema sio kweli.
Sio timu zingine.
Sio kweli. Kwa sababu gani?
Wao wanajua namna gani wanavyofanya na wanavyotumia nchi vizuri, na wao wanafahamu kama Simba bwana hawana dogo. Simba washawahi kufunga sita, kushawahi kuona bango?
Bado.
Sasa unajua mimi mtu mzima. Sasa mimi nataka kunipa mtu mzima na mimi nikapata japo kimoja, au sio bwana? Nikafanya maarifa lakini sasa anaona kimoja ni sasa na 100. Sasa na 100.
Kwa hiyo akikupa kidogo
Sasa na 100. Hawe hata kwa kitako hawezi.
mnaiona bwana Yanga inaweza ikawa bingwa.
Yanga hii labda kwa sindano. Kwa bomba sindano tu basi. Na tunawaona kwa sababu kama jana tumewashuhudia wanacheza na Mashujaa, wamekamia timu ndogo. Wakati timu ndogo ndio ikamia timu kubwa, wao wakubwa wanakamia timu ndogo. Tumewaona.
Nikikwambia mzee wa kuteseka leo hii unamuonaje Elie Mpanzu ndani ya dakika 50 tu ulizomwangalia?
Mimi naona balaa. Hata mwana Yanga mwenyewe ukimwambia basi anaona balaa. Kwa sababu yule mchezaji ni mchezaji mzuri, unaona bwana. Anajua afanye nini, unaona bwana, na anajua timu gani nimeenda.
Kwa mnamuona ni mali.
Safi kabisa. Yaani tunashangilia kabisa sisi.
Mnajiona ubingwa mnaochukua.
Sana, tusichukue kwa nini? Labda tupige mashindano apite mlango wa uani.
Wao wanachokidai ya kwamba zile point ambazo zimedondoka dhidi ya upande wao ambao mnawazidi watakwenda kuzikusanya kwenu siku mtakapoenda kukutana.
Ndio tuwasubiria mara hii. Tuwasubiria, tushapikia kabisa, tunasubiria. Yaani mara hii watoke, waingie, wale madawa, wameze dawa. Lakini mara hii sasa hivi, wale wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua.
Tawaweza?
Sana tu. Sana.
Alikamwe mwenyewe anachokisema kwamba safari ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ndio imeishia hapo.
Kwanza Ally Kamwe mwenyewe ukimsikiliza akiongea, wewe unafanana na nani? Ally Kamwe akiongea yeye mwenyewe unafanana na nani?
Mwamba yule.
Mambo yuko wapi? Binti kabisa yule wa kuoa. Yule binti wa kuoa, kwa sababu kwanza anachokiongea hakijui. Sasa hivi anakuwa mpole sasa hivi, kama mpole. Sasa hivi hajigambi. Kaenda kumpa Tabora huko, wakati tuko jirani sisi pale. Ananibania mimi.
Kashinda kukupa. Kwa ungepewa.
Angenipa tu mimi mtu mzima mwenzake.
Shida sio kupewa. Utaweza.
Naweza, najiamini eti. Na anajua kama mimi naweza. Anajua vitu vyangu ule.
Unamweza.
Sana, tushakutana sana huko.
Bwana, mimi tumeangalia mpira hapa, lakini kuna watu walikuwa wakilaumu sana kuhusiana na kiwango alichokuwa akikionesha Steven Joshua Mutale. Watu wakidai ya kwamba uwezo wake na kile ambacho wana Simba mlichokuwa mnakitarajia ndicho sicho.
Yule bwana uwezo anao. Isipokuwa yule tatizo ni pressure. Yule pressure ndo nampa shida. Lakini akiondoa pressure tu basi mambo yamekaa vizuri. Akiondoa pressure tu basi mambo yamekaa vizuri.
Kwa hiyo shida kwake iko hapo.
Ni pressure.
Kwa hiyo na haya magoli ambayo anawakosa
Haya magoli anayokosa ni pressure. Kwamba sijui nitaonekanaje hapa, nitafanyaje, watu wananionaje mimi?
au akaombewe na.
Hamna kuombewa. Wale Dube kaombewa? Dube kaombewa?
Uone kama anapiga tatu.
Hamna chochote, kuna dawa kapewa. Kuna kwa mganga kaenda kapewa dawa.
Mchungaji bwana kamwombea.
Hakuna mchungaji kwani wachungaji sio waganga tu wale. Wanaenda Nigeria huko na kuchukua uchawi wanakuja nao hapa. Wewe kushamkuta mguu mtu hana alafu mguu unarudi. Wale bwana uchawi waenda kuchukua Nigeria ndio wamempa yule Dube. Dube tulishamuona miaka yote yuko hapa. Hata siku moja. Kwanza hebu wewe subiri kwanza. Hebu angalia magoli aliyokifunga jana hebu. Hata mtoto mdogo kamchukua mweke pale alafu kama hatafunga. Kwa sababu angalia beki zote wanamwachia yuko peke yake. Sasa wewe fanya. Mbona miaka yote hajafunga? Kwa nini? Kuna mambo yanatengenezwa. Aonekane kwa sababu watu wanasema sana.
Bwana mzee wa kuteseka, dirisha limefunguliwa la usajili 2024 2025, dirisha dogo. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, muda wowote saa yoyote ile wanaweza wakamtua Kipre Junior ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nilikuwa nikizungumza na mashabiki wa Simba, tuna imagine tu huku unamkuta Elie Mpanzu, kule unamkuta Kipre Junior, pale mbele unamkuta Leonel Christian Ateba, hapa chini hapo unakuja kumkuta mtu kama Jean Charles Ahoua. Simba hii itakuwa Simba ya namna gani?
Huyo akipiga kwa wana sita kwa namna hii. Alafu ala kuachia. Hiyo balaa.
Hiyo Yanga wanajua. Unajua tatizo washabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanajua sasa hivi mpango wa Simba ulivyo. Na wanajua wachezaji wanapoperform sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru tu viongozi wetu wa Simba, tunaomba watulie. Sisi hata tukipoteza ubingwa bado sisi hatujawa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Sisi timu kwa kweli timu tumeiua yote, sasa hivi tunaunda kikosi kipya. Kwa hiyo kuharibu haina shida
Kwa hiyo mko tayari kupoteza ubingwa msimu
sana sana, lakini timu yetu msimu unaofuata itakuwa balaa sana.
huu?
Balaa sana.
Kwa hiyo msimu mkikosa ubingwa akichukua Yanga
Haina shida.
nyie poa.
Hapo watu kwa sababu tunajua, lakini wewe
Sasa kauli mbiu ile ya ubaya ubwela itakuwa.
ila wao washastuka sasa.
Ile kauli mbiu ya ubaya ubwela itakuwa.
Wao washastuka sasa, hiyo kauli washastuka. Mbona wanaenda tu hawa vipi? Sasa leo mechi yao ndio hii hapa. Wanasema hii Simba leo wanapoteza. Wamekula goli 5. Wao walikula, waliwafunga goli hili basi 2
Mbili. Pale pale.
Pale pale.
Nyie mmeruhusu magoli mangapi?
Sasa 2
Mkashinda mangapi?
matano
Uwanja ule ule.
ule ule. Sasa wao wenyewe washastuka, wanaona hili mbona balaa linakuja? Hawa watu mbona wanakuja? Lakini wanatengeneza timu, lakini mbona wanakuja?
Timu inatengenezwa na mfumo una switch.
Na mpira unaeleweka. Sasa hivi ndio ujuzi wamehamasishwa kwamba bana, hawa watu wa Simba wanacheza vizuri, sijui nini, kwa sasa tunaonekana kama nini. Ndio jana wamekamia juzi, wamecheza na nani wale mashujaa.
Au tawilao wanasema.
Ni tao CJSM ile.
Kesho anacheza dhidi ya Tanzania Prison. Amuaone kabisa kuondoka na alama.
Ni wao hao tu. Wote timu zao. Hizo zote timu zao hizo.
Tanzania Prison.
Haija kumfunga Yanga.
Sawa, kumfunga Yanga ni issue nyingine, lakini si wanaenda uwanjani kucheza.
Kucheza kawaida tu, anacheza timu nyingine yoyote tu.
Lakini nyinyi mnaona ni tawi lao.
Ni tawi lao.
Au kwani wamedhaminiwa na GSM wale?
Wengi tu sana
Wapo pale.
wapo pale. JSM wapo pale. Wameingia mpaka jeshini JSM.
Silent Ocean yupo. Ndio ule ule salamu.
Inakubalika kwa sababu tayari nchi yetu haina sheria hizo.
Kwa mfano mzee wangu nikikwambia kuiangalia Simba ya namna hii, unadhani kuna timu gani hasa inaweza kuja kuizuia Simba hii ambayo imeshinda goli 5 leo?
Labda kwa fitna. Mpira hamna. Labda fitna, lakini mpira hamna. Kwa sababu maana sisi tunauliwa na marefari.
Zote 16.
Basi
Lakini nikukumbushe kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania.
hao ndio tunataka sisi. Yanga bio. Hao ndio tunataka sisi kabisa jamaa. Kwanza tushapa salamu leo. Jana sisi tumeona walikuwa wakicheza kule.
Kutoka pale mnaenda Singida Black Stars.
Hao wote sisi ndio tunataka kwa sababu hao si ndio wale jamaa zao.
Akitokea mmoja akawasimamisha.
Hakuna kusimamisha pale, labda fitna ya waamuzi. Labda fitna ya waamuzi.
Hamna timu ya kuwasimamisha.
Hamna hata kidogo. Wewe kwani unaonaje?
Wale Singida Black Stars wale.
Hamna, mna nini mle bwana wewe?
Wana watu wale.
Watu na siku na hatuna.
Wana mali.
Wewe. Yaani mara wale wanakaa golizi, andika kwenye kitabu chako.
Mbili.
Wanakufa goli 2 wale Singida.
Ukikutana na shabiki yoyote wa Young Africans unamwambia nini?
Namwambia bwana sasa tumerudi. Tumerudi.
Simu mmerudi.
Na wao wanajua.
Na ya kwamba
Wanajua kama sisi tumerudi.
ubaya ubwela. Ubaya udugu.
Ubwela. Udugu ni fitna hizo.
Shukrani sana.
Lazima una fitna bwana.
Shukrani sana.
Inshallah.